Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Ya, habari ya siku nyingi.
Njema kabisa, nimefurahi sana kutembelewa na wewe siku ya leo.
Amina, amina. Mimi nimefurahi sana kupata nafasi hii ya kuweza kuonana na wewe.
Amen.
Na nilitamani sana kama labda tungeweza kuongea mawili matatu.
Hakuna neno kabisa, karibu kabisa.
Amina.
Nafurahi kabisa babangu.
Amina. Nilipenda kujua kwamba kazi hii ulianza anza lini?
Oh, nashukuru sana. Swali zuri sana. Namshukuru Mungu, kazi hii ya Mungu ya Morogoro Mlima wa Neema tulianza mwaka 2021 mwezi wa 12 kuingia 2022. Kwa maana hiyo hii mwezi wa 12 tunafunga miaka miwili. Yes.
Okay, elfu mbili
na 21 mwezi wa 12.
21.
Yes, nakumbuka ilikuwa tarehe 12.
Ulipokuja hapa Morogoro, ulikuta tu kanisa lipo au ulikuja kuanzisha?
Na mshukuru Mungu, asante, swali zuri sana baba. Nakumbuka siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya ajabu sana ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu. Number 1, nilikuwa sijawahi fungua kanisa la kuanza mwenyewe. Kwa hiyo hili ndio Mungu amenituma mara ya kwanza Morogoro. Sina dada, sina kaka, sina mjomba, sijui mtu yoyote, najua Mungu. Lakini Mungu alimtumia mwenyekiti wa mtaa. Tulipokutana naye akasema, usiogope, na mimi nimeokoka, nitakupokea hapa Morogoro na nitakusaidia. Nasema Mungu ambariki. Mungu alimuweka kama malaika wangu. So nilipofika akanionyesha uwanja, nikaanza nikajenga hema, ilikuwa ndogo tu kama kibanda cha kuku. Tukajenga tukiwa na mke wangu. Nakumbuka siku ya kwanza tulianza ibada, tulikuwa watu kama saba, mimi, mke wangu, lakini pia nilikuwa pale nyumbani wapangaji wawili walikuja kusupport. So tulikuwa kama saba nane mpaka changamka, lakini nilikuwa sijui kanisa naanzeje, inakuweje mpaka kanisa linakuwa kanisa. Lakini Mungu akanitia nguvu. Sikuwa hata na mtu wa kutuwekea mkono wala kwaya ya kusema inakuwa hivi, sijui, lakini nilikuwa najua tu ni kuhubiri. Kwa hiyo nikahubiri, tukaanza hivyo. Hiyo siku ya kwanza wakaondoka waliokuwa wananitia moyo, tukabaki watatu, mimi, mke wangu na mdogo wangu.
Okay.
Yes, hivyo ndo tulianza.
Lakini napenda pia nikuulize swali kwamba ni nani hasa ambaye amekutuma kwa ajili ya kazi hii?
Aliyenituma kwa ajili ya kazi hii ni Mungu mwenyewe. Na hakuna siku ambayo nitalala njaa nimlaumu mtu kwa sababu hakunituma mtu. Hakuna siku nitakosa mabati ya kanisa nimlaumu mtu hajanipatia. Hapana, kwa sababu sikutumwa na mtu, alinituma Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo alinituma na amekuwa akinipa watu ambao wananiombea, wananipenda, wananibeba na kunisapoti. So kanisa lilianza hivyo, lakini tunashukuru Mungu kwa neema ya Mungu tunasonga.
Nilipenda pia kujua kwamba wakati ulipoanza na sasa unatofautishaje?
Ni kweli wakati ambapo tulianza watu watatu, hakuna hata wa kufagia. Sasa nilikuwa nafagia mwenyewe, nachota maji, hakuna hata mtu wa kumtuma, hakuna mtu wa kupiga makofi. Mimi mwenyewe mshemasi, mimi mwenyewe mchungaji, mimi mwenyewe naosha kanisa, mimi mwenyewe naimbisha pamoja na mama. Yaani kila kitu kinaniangalia mimi. Ukiwahi ibada ndio wewe umewahi, hakuna mwingine. Ukichelewa ni wewe umechelewa, hakuna mwingine. So namshukuru Mungu sasa hivi hata nikija kanisani nimechelewa mahali nakuta ibada zinaendelea.
Yes.
Kuna watoto wanasema baba. Naamini ule mwito wa Mungu aliyeniita. Mungu amewakusanya watu na wanabarikiwa sana. Kila siku wanazidi kuongezeka, namshukuru Mungu. Kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto, kuna kwaya. So ninashukuru Mungu kwa ajili ya hilo pia. Yes.
Oh, nashukuru sana.
Asante sana.
Kwa hiyo sasa hivi niliona pia nilipita pita nikaona na mabango ya Mlima wa Neema kwamba kuna anniversary.
Yes, ndio, ni sahihi.
Hii hasa mnamaanisha nini?
Tumeamua tuliamua kwamba kila mwaka tutakuwa tunafanya sherehe ya shukrani. Kwa mfano huu mwaka sherehe yetu ya shukrani tutakula na kunywa, lakini hiyo siku tumealika watoto yatima. Tunataka kutoa sadaka yetu kwa mayatima. Umbali huu Mungu ametufikisha, haikuwa rahisi.
Nakwambia mahali popote ukiona pana kanisa sio rahisi.
Yeah.
Shetani hapendi kanisa. Ukitaka kumuona shetani alivyo sura yake, anza kazi ya Mungu.
Yeah. Yeah, sawa sawa.
Shetani hauwezi kumuona kama hujaanza kazi ya Mungu. Ukianza kazi ya Mungu utaanza kumuona shetani, ndio utajua ana mapembe, ana miguu.
Yeah.
Anza kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupigania. Bila Mungu tungekufa, tusingefika hapa tumefika.
Yeah. Yeah.
Yes baba.
Yeah, Mungu awabariki sana. Na mchungaji, nilikuwa pia napenda kujua kwamba preparation ya hili kongamano likoje, mmefanya fanyaje?
Yes. Okay. Okay.
Yes.
Sawa. Nashukuru Mungu, maandalizi yamekuwa makubwa kwa sababu ni kongamano kubwa sana.
Yeah.
Linachukua zaidi ya milioni 3.
Yeah.
Ni kubwa sana. Mungu ametusaidia.
Yeah, so yeah.
So maandalizi yake yako kwenye 70%.
Yes, so.
Tutakuwa na waimbaji Mungu ambao amewainua.
Yeah.
Tutakuwa na Christopher Mwahangila.
Yeah.
Na nyimbo zake ni nzuri, na waimbaji wengi wengi wa hapa Morogoro na nje ya Morogoro, lakini mwimbaji ambaye ataongoza kundi la waimbaji ni Christopher Mwahangila.
Yeah. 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 Yeah.
Tutakuwa na kwaya kutoka Dar es Salaam na hapa Morogoro.
Yeah.
Maandalizi hapo kanisani ukiingia ni shamla shamla, kila mtu anangojea hiyo wiki.
Yes, yes. Yeah.
Tutapika vyakula vingine, simu zinapigwa. Hapo pia tutakuwa na watu kutoka mikoani.
Yeah.
Watu wanatoka sehemu mbalimbali kuonesha ili kongamano ni kubwa sana.
Yeah.
Watu wamehamasika. Nimepokea simu hata nchi ya jirani.
Yeah.
Marafiki zangu wananiambia, "Pastor, utashangaa tuko ndani ya kanisa." Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, tumejipanga kupokea ugeni mkubwa sana kwenye kongamano hili.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yes, yes. Oh, basi Mungu akubariki sana.
Yes.
Ninaamini kwamba kwa sababu kilichoanzishwa na Mungu, naamini kwamba uwezo wa Mungu ni mkubwa, itakwenda kufanikiwa.
Asante. Asante sana.
Jambo lingine nilikuwa napenda kujua kwamba umefanya pia na invitation ya watu wa serikali ili na wao waje labda kuona kinachoendelea, kwa sababu hii iko ndani ya nchi ya Tanzania.
Yes. Okay. Okay. Okay.
Halo mchungaji.
Yes.
Nilitaka pia nijue kwa sababu umesema kwamba umewaalika viongozi wa serikali wa chama chetu tawala cha CCM kutoka Dodoma na kutoka hapa mkoani.
Mheshimiwa Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan.
Yes, yes.
Tunampenda na tunamuombea.
Yeah. Yeah.
Tunamuombea pamoja na viongozi kuanzia taifa, mikoa, wilaya mpaka mashinani, tunawaombea na tunaombea taifa liwe na amani.
Yeah. Yeah.
So nimemwalika mwenyekiti wa huu mtaa, atakuwa mmoja ya wageni maalum.
Yeah.
Lakini pia tumealika viongozi wengi wa serikalini.
Amen.
Tuna Robert Msigwa, Mheshimiwa Robert Msigwa kutoka Dodoma makao makuu atakuwa hapa.
Okay.
Na huyu mwenyekiti wa CCM mkoa kutoka Iringa atakuwa hapa, tumemwalika.
Yes, yes. Yes. Yeah.
So tumefanya maandalizi makubwa sana.
Okay. Nashukuru sana.
Asante kwa muda wako.
Na yeah.
Asante kuwa pamoja nami na kunitembelea.
Okay.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Karibu tena.
Asante sana.
Asante.
Wale wang'ambo wanauliza tumefika.